Habari zenu guys, kama kawaida, you are Maureen, your girl Maureen, you are Maureen, yes. Guys, wakati mwingine nasemanga ukitoka kabla uamue kukuja Gulf, uwe uko na akili timamu. Kabla uamue kukuja Gulf, uwe uko na akili timamu. Na ukiwa na akili timamu utajua ni nini unakuja kukifanya huko. Utajua ni nini unakuja kufanya. Sababu tunapitianga mambo mengine huku yenye hata haieleweki, haieleweki kabisa. Tunapitia mambo mengine yenye haieleweki. Saa zingine naonanga huku kwa mitandao watu wakitangaza, oh, agent wangu ni mbaya, hata nikifanyiwa kitu hanisaidii, hata nikimwambia ninafanywa hivi nafanywa hivi hanisaidii, hata nikifanya nini. Sasa mimi niko tu, either nitoroke nikimbie ama nijiue. Alafu wewe unakaa kabisa ukihurumia kabisa, ukihurumia huyo mtu kabisa, unamhurumia mpaka unasema Mungu wangu, kama hao maagent wanafanya hivi, na mimi nitaweza kwenda huko kweli? Nitaweza kufanya hivi kweli? Kumbuka hao maagent si wote, na kuna zile vitu wanazifuata, wanaweza wakafuatilia kwa undani sana mambo mawili matatu, lakini hizi vitu zingine zote ni wewe ukae ufanye kazi, ni wewe ukae ufanye nini kazi, sababu let me come to the point. Kuna my friend ameshinda akinipigia simu sana, mimi nakufa, mimi nakufa, mimi hapa nilipo, oh, ninakufa, sijui oh, nimegonjeka kwa wiki 2, hawajanipeleka hospitali, hawanifanyii lolote, walinifungia AC ya baridi, ona tu vile nimesweat, ona tu vile nimesweat, nakufa, nakufa, nisipotoka hapa leo itakuwa nimekufa, haki nisaidie, nisaidie. Nikasema ya kwamba hapa ni kubaya, ni lazima niweke nguvu pamoja. Wakati nimetembea hapa na pale, nimeshughulika shughulika, tumetembea tembea vile tutaweza. Guess what? Usiwache hii video, watch hii video mpaka mwisho, nitakuwekea voice zake. Na sasa tumefika mahali pa kusema sasa afadhali tumtumie mapolisi waende wamtoe kwa hiyo nyumba, waanze kumpeleka hospitali ndio afike ofisini, ndio tujue shida ni nini. Ninarudi kumpigia, tuma location, kuna watu wanakuja hapo saa hii saa hii kukutoa, wakutoa hapo wakuchukue. At least hata kama ni kukufa uende ukufie ofisini huko. Unajua mwanamke anasema nini? Mwanamke anasema ati oh, hata niko sawa, ndio nimetoka kumeza dawa. Wewe ulisema hujapelekwa hospitali na hata umefungiwa AC mahali penye uko unakufa unateseka, si ndio? Haya, wakati unapata usaidizi unasema niko sawa, nimemeza dawa, naona kama nitapoa. Oh, naona kama nitapoa, niko sawa. Niko sawa, naona kama nitapoa. Nilipewa dawa zingine hapa ziko na nguvu sana, sasa zinanipeleka kweli kweli. Alafu kumbe hiyo mkefu hata nini stima ilikuwa tu inasumbua. Sasa ndio imewaka nakwambia, Mungu ni mwema saa hii. Watu wangu, wakati mumepiga masimu mtu anakufa huku, mapolisi, hebu tuteteeni, kuna mtu fulani, kuna mtu fulani. Unafika mahali unaambiwa leta Mwambie akupe location sahi sahi tunafika huko. Mtu anakuambia alipewa dawa zingine mzuri, zile dawa ni mzuri, ziko na nguvu, zinanisaidia, nakuambia hata singekuwa hivi. Siku hiyo hiyo, haya naona hata madamu wangu sahii ndio amekuja, amenipikia hata chai, akaniletea na escort sahii, nakuambia sasa nimesikia yako vizuri. Mungu ni wewe ulisema unateswa kwa hiyo nyumba, ulisema hata chakula ni ngumu kupewa, na umekuwa mgonjwa kwa wiki 3, wiki 2, wiki 3, haujapelekwa hospitali, haujatibiwa chochote, hata Panadol hujapewa, hata mateso ni nyingi mpaka hata umefungiwa kwanza na hii jua yote, alafu ufungiwe AC. Guys, vitu kama hizo unaambia boss wako leo, unaambia agent wako. Agent wako akishaanza kukushughulikia, unarudi kusema ati hapana, na hata ni ile tu nilikuwa tu na nini, lakini niko sawa, niko sawa saa hii, nafanya kazi, nafanya nini. Haya, kesho ingine tena unampigia, oh, inisaidia. Akifika wakati wa kukusaidia, nakwambia hata leo niko sawa, hata niko na nini leo. Kesho ingine utasaidiwa. Watu wanalia maagent ni wabaya huku nje, hawashughuliki, hawafanyi nini. Nimeona wasichana kadhaa wanafanya hii mambo na sio mzuri, sio mzuri. Mtakuja kufanya hata wenye tunapata shida tusisaidiwe sababu ya vitu kama hizi za utoto utoto. Sababu ya hizi vitu za utoto utoto. Sababu mtu unaishi vizuri mpaka ukiwa mgonjwa unaletewa hata chai na bosi wako. Lakini unafika mahali unasema nishughulikii, mimi niko tu hivi, njaa inaniua, ugonjwa, hata sijapelekwa hospitali. Na mtu ametoa pesa zake kwa mfuko, ameenda amekununulia dawa ingine ya nguvu sana ili umeze utoke chini uendelee kufanya kazi. Guys, hii ni halali kweli? Hebu niambie hata kama ni wewe umeshughulika, umetafutana na hao watu na vile inakuanga ngumu hata mtu kushika simu, ama unashughulika kabisa mpaka unanunua hata credit, unapiga masimu, mwenzetu anakufa huku. Aya, ukisharudi leta location, wakuja wakuchukue saa hii saa hii, wako kwa njia, unasema hata kwanza niko sawa, hata ndio wametoka kunipea chai, nimemeza dawa, kumbe hata ilikuwa tu sitima, kumbe hata ilikuwa tu ilikuwa tu ilikuwa wewe we we, chungana kabisa, chungana kabisa. Wasichana huku nje wanafanya mpaka wengine wanakufa mateso sababu ya hii ujinga tu, na mwenye ako serious hakuji kushughulikiwa, na we mwenye uko na mzaa unang'ang'aniwa kushughulikiwa, alafu unakosa kusema uko na akili timamu kweli? Akili yako ni mzuri? Yaani mtu mpaka hata naacha kazi zangu kutafuta wengine, tumeacha kazi, tunataka kushughulikia Mkenya mwenzetu ama mfanyikazi mwenzetu ako na shida, alafu unafika mahali tena unasema aha, niko tu poa, niko tu